Sidhani kama Snake Boy atakubali Bindilo, Kakoso na Bikimu wanyongwe ingali walikuwa wanapambania sana uhai wake na ukombozi wa kijiji cha Nzoia. Mfano, tulishuhudia matukio mengi ambayo yalionyesha nia ya Kakoso, Bindilo na Bikimu, na tena matukio hayo yalionyesha ama yalionekana mbele ya Snake Boy akiona jinsi ambavyo wanahimaya wenye utu mzuri na roho safi walivyojitahidi kupambana kadri ya uwezo wao kuiokoa nafsi ya Snake Boy. Isitoshe, ubaya wa Ntiba na kikosi chake cha uchawi kilionwa machoni pa Snake Boy, hasa kile kipindi cha Bongoli kilimtesa sana Snake Boy. Kuwasili kwa Snake Boy mbele ya Chief leo hii ni dalili tosha ya kumaliza mwendo salama wa series hii. Japo itaishia kwa shangwe, nderemo na vifijo, hasa jambo lifuatalo likitokea. Kumbuka Snake Boy akiwa na kipara porini alikutana na mzimu uliomjuza juu ya kukikomboa kijiji na kuwajua wabaya wake ambao walimuua mama yake na Snake Boy. Je, wabaya hao ni kina nani kama sio Ntiba na kikosi chake cha uchawi? Na pia kama kisasi cha muuaji ni kunyongwa, Ntiba na wachawi wenzake ndio watakaonyongwa au watasamehewa? Jibu la hoja hii naomba niandikie kwenye comment section hapo chini. Well, review na prediction yetu ya leo itakuwa tambala kama chips yai na finyango tano za nyama. Hebu tuanzie hapa. Kwa mujibu wa shahidi, naomba kunukuu hoja zake kipindi Kakoso, Bindilo na Bikim walipotaka kunyongwa. Shahidi aliomba mbele ya chief kwamba ni vyema watu hawa wasinyongwe kabla hawajasema Snake Boy yuko wapi na dhamira yao kuu ya kumficha ilikuwa nini. Pili, akaongeza kwa kusema Kakoso, Bindilo na Bikim wapewe adhabu kali ili waseme alipo na akipatikana ndipo wanyongwe. Well, sasa kwa kuwa Snake Boy ameweza kukutana ama kuonana na baba yake, na kifuatacho ni Snake Boy kuwa mtawala na kiongozi wa kijiji cha Nzoia. Na ikumbuke kuwa dhamira ambayo Kakoso na Bikim bila kusahau ama kumwacha Bindilo ni dhamira njema ya kukikomboa kijiji kwa kumtaka Snake Boy aweze kukutana na Chief kwa kutimiza adhma ambayo Snake Boy anayo kwa Chief ama baba yake ili mambo yakae sawa, kwa sababu huyo ndiye atakayempatia nguvu zaidi. Lakini bado dhamira ya Kakoso na Bindilo na pamoja na Bikimwe haijasemwa, na tunajua kabisa Snake Boy ndiye atakayefungua vinywa vyao kwa kuwasemea nia na madhumuni yao kuhusu kumficha Snake Boy. Hili litakuwa jambo lenye tafsiri ya kwamba zoezi la kunyongwa kwa watu hawa halitafanikiwa, litafutwa na badala yake Ntiba na wabaya wote waliotaka Snake Boy akufe, kiama chao kipo juu kinakuja. Hii tuifanye kwa prediction yetu ya kwanza inayofungua utamu mnono kama ifuatavyo. Prediction ya pili, Kipara kakimbia hukumu ya kunyongwa na kaamua kumfikisha Snake Boy mbele ya Chief, ila anaweza kuwa msaada mkubwa kwa mambo yafuatayo. Moja, kueleza dhamira ya kwa nini alimficha Snake Boy, na katika hili ndipo wabaya wote watajulikana, na akiombwa atoe ushahidi anaweza, maana kuna matukio yafuatayo yanampatia nguvu ya kutetea kesi yake au hukumu yake. Moja, kuna ule usiku ambao alisikia maongezi ya Ntiba na kikosi chake cha wachawi juu ya plani yao ya kumuua Snake Boy na baadaye kufumwa akijitetea na kusema nyumbani atokako kuna njaa, ndipo akapewa mchele na kiganja cha mkono wa mtu kama mboga. Jambo la pili, alijua dhamira ya Ntiba kuwa hana nia nzuri mbele ya Snake Boy alipokutana na alipokuwa amekutana na shahidi kule nyumbani, wakazungumza mengine mengi, nadhani tuliona. Then prediction ya tatu, kutokana na kitendo ambacho Kipara kakionesha ni kitendo cha kiungwana sana, hivyo anaweza pewa zawadi na chief na hatimaye wakaenjoy maisha na mke wake akaamini kuwa yale ambayo aliyasikia yalikuwa ni moja ya mipango tu ambayo iliandaliwa ishushe neema kwao.
Anyway, karibu Kibox Media kwa review na prediction mbalimbali za series, and kwenye video hii nitakujuza kuhusu bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye video ijayo ama next episode, na episode ya 11, kama sio 11 basi 12 inaweza kuwa ya mwisho. Well, sitasahau pia kukujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijavutiwa nayo yatapewa kipaumbele pacha mwishoni mwa video hii. Ambacho unatakiwa kukifanya ni kuzingatia, unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo YouTube ili usione ugumu kwenye review ambazo nafanya, ila usipofanya hivyo utaona tu nyani wanacheza mdako bila kujijua wapo sehemu gani. Then baada ya kusema hayo, naitwa Timothy Fimbo, sasa vuta pumzi kisha let's go. Prediction ya 4, tuliona Kim akiwa kwenye dimbwi zito la machozi ya uchungu akimlilia bibi yake asinyongwe, maskini ya Mungu. Sasa neema inaenda kumzukia Kim, hatimaye ataolewa na Snake Boy na baadaye mtukufu Malkia ataishia tu kumuita wifi na jeuri yake yote itakuwa imekwisha, na hapo baadaye Bi Kim ataheshimiwa mno kwa sababu mjukuu wake kaweza kufanya jambo jema. Prediction ya 5 ni kwamba kwenye next episode tunaweza kuja kuiona ile ndoto ya Bi Kim ya mwisho ambayo ataota kwa sababu ni mtabiri. Nadhani itakuwa ndoto yenye maono kuhusu uongozi mpya ambao unakuja kutokea hapo kijijini, na baada ya hapo ndoto ikitimia series inaisha jumla. Prediction ya 6, Shahidi atakuwa mtu pekee ambaye anaweza mtetea Kipara endapo mtukufu Malkia akachochea figisu mbaya za Kipara kunyongwa kwa kosa la kumficha Snake Boy kama ishara ya usaliti, na punde Shahidi atakapopuliza maneno mazuri basi Kipara atakuwa huru zaidi. Well, nimependa yafuatayo bana. Unajua kila kitu kina uzuri na changamoto zake. Though busara ambayo Shahidi kaitumia kuonesha moyo mwema kuomba chifu asitishe zoezi la unyongaji ni moja ya kitu muhimu sana. Hizi ndizo busara za wazee, japo Shahidi sio mzee sana, ni kazee kijana. Haya. Jambo la pili, nimependa ujasiri wa mke wa Kipara kujitosa kuzungumzia ama kuzungumza ukweli juu ya mmewe kumficha Snake Boy. Na hizi ni dalili sio za umbea umbea. Hizi dalili bwana sio za umbea, ila ni msaada, kwa sababu huwezi jua baada ya kumwambia hayo, baada ya chief kuweza kusikia hizo taarifa, kitu gani kiliweza kuhappen au kitakuja kutokea, kwa sababu nimekwambia anaweza kapewa zawadi na vitu vingine. So binafsi sijapenda roho nzito na mbaya ya Ntiba na mtukufu Malkia kutaka Kakoso, Bindilo na Bikim wanyongwe. Kwa kweli miroho mibaya kama hii, mimi naombea tu lolote liwakute mbele ya utawala wa Snake Boy aka The King. So finally, karibu Kibox Media, niambie chochote ambacho umekipenda kwenye hii series na kile ambacho kuja kipenda nijuze pia, nitakuwa nawe hapa. See you until the next time. Ciao.